Vipi mtazamaji wa Yuboxtv, karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha Yufact, kipindi ambacho kinazungumzia ukweli wenye takwimu. Hapa tunaangazia ukweli wa vitu, watu na maeneo mbalimbali. Leo tutaangazia nchi 15 zinazoongoza kwa kuwa na madeni makubwa ya nje ulimwenguni. Mimi naitwa Sindigag, nakumbuka Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Najua unatamani kujua Tanzania na majirani zake wanashika nafasi ya ngapi? Mimi Sindigagna nipo hapa kukujuza wewe mtazamaji ambao unatutizama kutoka sehemu yoyote ulimwenguni. Endelea kubaki hapa hapa, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Namba 15 ni Austria. Inapatikana Ulaya ya Kati. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 83,000, ikikaliwa na watu zaidi ya milioni 1.9 wanaoongozwa na aliyewahi kuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Vienna. Hapa namzungumzia Profesa Alexander Van der Bellen ambaye ameanza kuiongoza Austria kuanzia mwaka 2017 hadi wakati huu tunapozungumza. Austria inashika nafasi hii ikiwa na deni kubwa la nje ulimwenguni ambapo inadaiwa dola za Kimarekani bilioni 757. Endelea kubaki hapa hapa. Kumbuka Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Hapa YouTube tafadhali sana usiache kubonyeza alama ya kengele. Namba 14 ni Mexico. Ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 1.900, ikikaliwa na watu milioni 130 wanaongozwa na Rais Andrea Lopez. Mexico inashika nafasi ya 15 kwa kuwa nchi yenye uchumi mkubwa ulimwenguni, lakini kwa hapa Mexico imekamatika, inashika nafasi ya 14 kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni ikidaiwa dola za Kimarekani bilioni 769. Namba 13 ni Ubelgiji. Ubelgiji ni moja kati ya nchi sita zilizoanzisha jumuiya za kiuchumi za Ulaya ambayo kwa sasa inafahamika kama Umoja wa Ulaya. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 30,000 ikikadiriwa kuwa na wakazi milioni 11.6 wanaoongozwa na Mfalme Philip Louis, huku waziri mkuu akiwa Alexander De Croo. Japokuwa Ubelgiji ni nchi ya kifalme, lakini kwenye madeni ya nje hakunaga ufalme. Hapa inakadiriwa kuwa na deni la nje dola za Kimarekani trilioni 1.28. Namba 12, Singapore ni nchi ambayo inapatikana kusini mashariki mwa Asia. Ni nchi ndogo sana ambayo ni kisiwa. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 719 ikikaliwa na watu milioni 5.5 wanaongozwa na Rais Tharman Shanmugaratnam ambaye amepata urais huo Septemba 14 mwaka huu 2023 kwa kushinda kwa kura asilimia 70.41. Japokuwa Singapore ni kitovu cha uchumi na biashara kwa bara la Asia Kusini, hapa inashika nafasi ya 12 kwa kuwa na deni kubwa la nje ikikadiriwa kuwa na deni la dola za Kimarekani trilioni 1.62. Namba 11 ni Switzerland. Ni nchi ambayo imepata umaarufu mkubwa kutokana na ukweli kwamba haijawahi kushiriki vita kwa zaidi ya miaka 300. Switzerland inashika nafasi ya 11 kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni ikidaiwa dola za Kimarekani trilioni 1.82. Namba 10 ni Australia. Ni bara dogo zaidi lakini ni nchi ya sita kwa ukubwa ulimwenguni ikigusa bahari ya Hindi na Pacific kwa upande wa kusini, ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba milioni 7.600, ikikaliwa na watu milioni 26 wanaongozwa na Mfalme Charles wa tatu. Licha ya kuwa na utajiri katika maliasili, Australia inashika nafasi ya 10 kwa kuwa na deni kubwa la nje ikidaiwa dola za Kimarekani trilioni 1.83. Endelea kubaki hapo hapo kwa sababu unajua unatamani kujua Tanzania na majirani zake inashika nafasi ya ngapi. Kumbuka tu kubonyeza alama ya kengele. Namba 9 ni Hispania. Inapatikana kusini magharibi mwa Ulaya. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 550,000 ikikaliwa na wakazi wapatao milioni 48 wanaongozwa na Mfalme Philip Pablo wa sita. Licha ya kuwa Hispania inashika nafasi ya 8 kwa kuwa nchi inayozalisha simu ulimwenguni, hapa inashika nafasi ya 9 kwa kuwa nchi yenye deni kubwa la nje ulimwenguni ikidaiwa dola za Kimarekani trilioni 2.26. Namba 8 ni Italy. Inapatikana Ulaya Kusini Magharibi. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 300,000. Mji mkuu na maarufu nchini Italy ni Roma. Watu milioni 60 wanakadiriwa kuishi Italy, wanaongozwa na Rais Sergio Mattarella. Italy ni nchi inayoongoza kwa kuwa na waumini wengi wa dini ya Kikristo ulimwenguni, huku kwa Italy zaidi ya 84% ya wakazi wote wanaoishi Italy ni waumini wa dini ya Kikristo. Italy ni moja kati ya mataifa 7 tajiri ulimwenguni, yaani G7, lakini hapa inashika nafasi ya 8 kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni ikidaiwa dola za Kimarekani trilioni 2.51. Namba 7 ni China. Inapatikana Asia Mashariki. Ni nchi ya pili kwa kuwa na idadi kubwa ya watu ulimwenguni ikikadiriwa kuwa na watu zaidi ya bilioni 1,400,000 wanaongozwa na Rais Xi Jinping. China ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 9,600,000. Mji mkuu ni Beijing na mji maarufu ni Shanghai. China inashika nafasi ya pili kwa kuwa na uchumi mkubwa ulimwenguni. Hapa imekamatika, inashika nafasi ya 7 kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni ikidaiwa dola za Kimarekani trilioni 2.64. Namba 6 ni Canada. Inapatikana Amerika Kaskazini. Ina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 9,900,000 ikikaliwa na watu zaidi ya milioni 39 wanaoongozwa na Mfalme Charles wa tatu. Canada ni nchi ambayo inashika nafasi ya 8 kwa kuwa na uchumi mkubwa ulimwenguni, lakini hapa haijachomoka. Inashika nafasi ya 6 kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni ikikadiriwa kuwa na deni la dola za Kimarekani trilioni 3.2. Namba 5 ni Japan. Ni nchi ya visiwa katika bahari ya Pacific. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 370,000 ikikadiriwa kuwa na wakazi waishio zaidi ya milioni 125 wanaoongozwa na Rais Naruhito. Japani inasifika sana kwa kuwa ni nchi ya machweo, lakini inashika nafasi ya 5 kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni ikidaiwa dola za Kimarekani trilioni 4.36. Endelea kubaki hapa hapa Yuboxtv, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka mimi ni Cindy Gagna. Namba 4 ni German, inapatikana Ulaya ya Kati. Inashika nafasi ya pili kwa kuwa na idadi kubwa ya watu katika bara la Ulaya baada ya Urusi. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 350,000 ikikaliwa na watu zaidi ya milioni 84. German inashika nafasi ya 4 kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni ikidaiwa dola za Kimarekani trilioni 6.46. Namba 3, Ufaransa, inapatikana Ulaya Magharibi. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 670,000 ikikaliwa na watu zaidi ya milioni 84 wanaongozwa na Emmanuel Macron tangu mwaka 2017. Ufaransa ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na makoloni mengi ulimwenguni, lakini pia Ndio nchi ambayo lugha yake imesambaa kote ulimwenguni. Licha ya kuwa Ufaransa ni mwanachama na mwanzilishi wa Umoja wa Ulaya, inashika nafasi ya tatu kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni, ikikadiriwa kudaiwa dola za Kimarekani trilioni 7.04. Namba 2 ni Uingereza, ni nchi ya visiwa kaskazini magharibi mwa Ulaya. Ni nchi kubwa katika muungano wa ufalme, ina ukubwa wa kilomita za mraba 130,000 ikiongozwa na Mfalme Charles wa tatu. Uingereza ni nchi ya sita kwa kuwa na uchumi mkubwa ulimwenguni, lakini hapa inashika nafasi ya pili kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni, ikikadiriwa kudaiwa dola za Kimarekani trilioni 8.73. Namba 1, kama nilivyokuambia, nchi hii itakushangaza sana. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 9,080,000 ikikaliwa na watu zaidi ya milioni 324. Ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na uchumi mkubwa ulimwenguni. Ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na mchanganyiko mkubwa wa asili kuliko nchi zote ulimwenguni, lakini pia ndo nchi ambayo ina deni kubwa la nje ulimwenguni. Hapa naizungumzia nchi ambayo inaongozwa na Joe Biden, yaani Marekani, au wengine wanasema United States of America. Inakadiriwa kuwa na deni la nje dola za Kimarekani trilioni 32.9. Hapa hacha niseme Kiswahili kabisa, yaani ni kwa dilioni 77, trilioni 97, bilioni 930. Najua natamani kujua Marekani pamoja na kuwa na uchumi mkubwa wote huu inakopa fedha kutoka wapi? Marekani inakopa fedha kutoka kwa benki kuu katika mataifa mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia kwenye mataasisi makubwa kutokea ulimwenguni kote. German, China na Japani ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na wafanyabiashara wakubwa wanaoikopesha Marekani. Najua una shauku ya kutaka kujua Tanzania inashika nafasi ya ngapi? Tanzania inashika nafasi ya 99 kwa kuwa na deni kubwa la nje ulimwenguni, ikikadiriwa kudaiwa dola za Kimarekani bilioni 15.9, huku Kenya wao wakishika nafasi ya 84 wakikadiriwa kudaiwa dola za Kimarekani bilioni 22.2. Kwa upande wa Uganda wanashika nafasi ya 122 wakidaiwa dola za Kimarekani bilioni 6.24. Swali ambalo nimebaki nalo kutokea kwenye hii Yufact, sijajua kuna mahusiano gani kati ya kukopa na kuwa na uchumi mkubwa zaidi ulimwenguni, kwa sababu kama ambavyo tumejionea katika nchi hizi 15 ni nchi ambazo zinaongoza kwa kuwa na uchumi mkubwa ulimwenguni, lakini pia ndio nchi ambazo zinaongoza kwa kuwa na madeni makubwa ya nje ulimwenguni. Sipo hapa kukushawishi, ila nakushauri tu jitahidi kukopa, lakini ukikopa usiame njia bwana. Shilingi 10,000 tu unataka kuhama njia wakati kuna watu wanadaiwa kwa dilioni huko, lakini bado wanazidi kutamba mtaani. Mimi Cindy Gagna nimeamua kuanzia leo nikitoka hapa naanza kukopa, lakini nitakopa kwa kulipa. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Hapa YouTube usisahau kushare, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili hata marafiki zako wapate nafasi ya kujua faida za kukopa. Nyuma ya kamera niko na Josky.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.